Yesu Kristo asifiwe sana ndugu katika Kristo. Hizi nyakati za mwisho vita ni vikali sana ndugu katika Kristo kuliko unavyodhania. Na wewe ambaye una viwango vya juu, vita vitakuja kwa akili sana. Sasa usipokuwa umekaa vizuri na Roho Mtakatifu, unalijua neno vizuri, utapotea. Haleluya. Kuna haya maono ya unyakuo. Anayetafutwa ni nani? Ni mtakatifu. Yaani wewe ambaye umeijua kweli, wewe ambaye umedhamiria kuingia mbinguni, wewe ndio unayetafutwa. Kwa hiyo shetani atatumia kila njia, hapumziki, ili mradi tu akunase. Na atatumia, kama una viwango vya juu, atatumia akili kubwa sana, maarifa makubwa sana kukunasa. Anasema akapata kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ndugu yangu, hilo neno lisidondoke, ukae ukilikumbuka. Yaani kila kitu unachokisikia, kila kitu unachokuja, wewe jua upo vitani. Chochote, iwe ni taarifa, iwe ni nini, upo vitani. Mwaka huu sio muda tu. Na mtu akaniambia nimeona maono ya unyakuo, na ujumbe wa kanisa ukaletwa kwamba kanisa liache ibada ya mazoea, watu waache mizaa, na vile vile nikaona umenyakuliwa. Yaani mimi nimenyakuliwa. Sawa, kiangalia mizaa ipo kanisani, watu wana mazoea. Haya, kuhusu kunyakuliwa mimi nilishasema. Nionyeshwe nimenyakuliwa, nionyeshwe sijui sijanyakuliwa, nionyeshwe nimefanyaje, nitarudi kwenye neno na mimi mwenyewe kujichunguza, kwa sababu kila mtu anajijua ndugu katika Kristo. Yaani wewe ukijichunguza sasa hivi unasema, kwa mfano sasa hivi Yesu Kristo akirudi, kuna 1 2 3. Kuna watu bado hawajatoka katika kifungo cha masengenyo. Yaani yeye akishika simu bado yupo kwenye vichekesho, bado yupo kufuatilia vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Kuna watu bado wana wivu, ni watu wa kubagua. Yaani ni mtu wa kubagua kwamba huyu mtumishi mimi namsikiliza. Akisimama huyu leo simsikilizi. Akihubiri, yaani kuna watu tuna mizani tofauti tofauti, Vipimo tofauti ni machukizo kwa Bwana. Sasa bado wewe ni mtu wa hivyo vipimo. Yaani unajijua kabisa kwamba mimi hapa bado sijavuka. Sasa hivyo vitu ndio vya kuwekea mkazo kwamba hivi vitu natakiwa niviondoe ili niweze kuingia mbinguni. Haleluya. Kila mtu kuna vitu Roho Mtakatifu anamfundisha. Sasa vile vitu usisahau, amekuthibitishia viko sawasawa na maandiko, usije ukatoka. Ukasema kwamba okay, sasa hivi naacha kuvifuatilia au unafanya nini? Usije ukatoka, usiwe mtu wa kusahau. Kumbuka alikwambia kitu gani. Hiko ni kitu cha kushikilia sana. Yani mfano mzuri wana wa Israeli, Mungu alifanya matendo makubwa, lakini ilipotokea sio taarifa fulani wakaanza kunungunika, wakaanza kufadhaika, wakaanza kuingia mashaka. Sasa na wewe usiwe mmojawapo. Yameandikwa yale ili tujifunze. Linapotokea tukio, unapoletewa taarifa fulani, kumbuka Mungu alikuambia nini. Mungu sio dhalimu na Mungu sio kigeugeu. Atakurudisha kule, atakwambia mimi nilisema hivi, lakini hapa sijasema. Mimi nilikwambia ufanye hivi, lakini hapa sijakwambia. Kwa hiyo nataka utembee katika misingi hii. Nataka ubaki katika upendo wako huu huu wa kwanza. Usije ukarudi nyuma. Usije ukatoka katika mstari kwa sababu umesikia kitu fulani. Mbinguni sio mahali pa mchezo. Mungu anasema baada ya kifo ni hukumu. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiyo atakaye okoka. Kumbe kuna kazi ya kufanya hapa katikati. Na kuna kanisa nilikuwepo. Hilo kanisa ujumbe ukaja kwamba watu wamenyakuliwa.